Mashika ni mmoja wa wabunifu wenye hadhi zaidi kutokea Zanzibar, Tanzania.
Najaribu kitu cha Zanzibar kuwapelekea nje.
Baada ya kusomea na kufanya kazi ya mitindo huko Switzerland, Ulaya, Doreen alirudi na kuanzisha lebo yake ya mitindo visiwani.
Kazi yetu ni kuinuana. Ukiniona mimi nainuka, ujue basi siko peke yangu, kuna kundi zima la wanawake tunainuka.
Ametajwa na Biblia ya fashion duniani Vogue Magazine kwamba ndiye mbunifu kabambe zaidi, lakini anatumiaje nguvu yake kunyanyua wanawake vinara wengine kama yeye?
Ukitembea mwenyewe itakuchukua muda mrefu, lakini ukitembea na wenzio unakuta unafanikisha upesi na haraka.
Mwezi huu wa mwanamke duniani, kutana na mwanamke kinara Doreen Mashika. Habari za sasa na karibu kwenye NIRVANA. Mimi ni Deogratius Kithama. NIRVANA kila wiki nakuwa nawe kwenye mambo mbalimbali, kwenye mitindo yani fashion, kwenye mambo ya sanaa, mambo ya urembo na bila kusahau style za maisha. Sasa basi, wiki hii NIRVANA inatokea visiwa mwanana vya Zanzibar, visiwa ambavyo vinafahamika sio tu kwa marashi, sio tu kwa mila na desturi nzuri, lakini bila shaka hivi miaka hivi karibuni vile vile tunaona kisiwa hiki kikijulikana kuhusiana na mambo ya mitindo, hususan kikiwa na majina makubwa ambayo yanafahamika sio tu visiwani hapa au Tanzania, lakini vile vile duniani kote. Moja ya majina haya ni Doreen Mashika, rafiki yetu hapa NIRVANA, na nimekuja hapa mwezi huu wa kusherehekea wanawake na kunyanyua juu wanawake, kuja kuzungumza naye mambo mbalimbali baina ya historia yake, lakini vile vile kuweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo anawasaidia wanawake na project ambazo anazifanya na wanawake. Doreen, mzima?
Mzima kabisa.
Salama.
Karibu Zanzibar.
Asante sana.
Naam.
Unapendeza kila siku.
Jamani. Mbona wewe umepotea lakini?
Bwana, mambo mengi, kazi nyingi, lakini tupo pamoja na tunaangalia kazi zako zote.
Ehe. Naam.
Kwa yule ambaye hakufahamu Doreen, unaweza kumueleza kwamba Doreen ni mwanamke wa namna gani?
Doreen Mashika ni mwanamke ambaye ni mshupavu, ambaye hakubali kusimama. Ni mwanamke ambaye anapenda kufanya kazi na watu na anapenda kufanya kazi na haswa na wanawake na kuwainua wanawake, na wanavyoniinua ni kama tunainuana. So hiyo ndio nguvu moja ambayo utaikuta kwa Doreen Mashika.
Vizuri sana. Natongea sana kuhusiana na hili swala la wanawake kuinuana na kuinua wanawake na kadhalika. Lakini kwa yule ambaye hamfahamu Doreen Mashika ni mtu wa namna gani na mbunifu wa namna gani, amefanya kazi gani, staili yako ya ubunifu, ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba Doreen Mashika ni Mswahili lakini wa kimataifa. Yaani anachukua ladha za Kiswahili, kama kanga umevaa kichwani, kanga umevaa kibwebwe, hiyo inaitwa kibwebwe hiyo kiunoni, mambo ya Kizaramo hayo nitakuweza, lakini kuiweka katika ngazi za kimataifa kwa sababu una wateja wengi wa kimataifa. Lakini wewe binafsi unajielezea kwamba wewe ni mbunifu wa namna gani?
Mimi ni mbunifu kutokea hapa Zanzibar na nilianza takriban tuseme miaka kama 13 iliyopita. Zaidi hasa tunatumia kanga na tunatumia vitu vingi ambavyo vinatoka hapa kisiwani Zanzibar, na ni vitu ambavyo labda watu wanavionea tu juu juu na labda wanaviona labda ni vya jadi au hawavichukulii maanani, lakini unakuta kwamba mimi navichukua halafu navifanyia kazi halafu nawapelekea. Hivyo basi najaribu kuwapelekea kidogo kitu cha Zanzibar, kuwapelekea nje ili waweze kufurahi na kukumbuka kipindi wako hapa au kutamani kuja hapa visiwani Zanzibar. Pahala pazuri na of course mavazi kama unavyoona ni ya kileo.
Kabisa. Kibwebwe hicho, nyanyuka kwanza uone kibwebwe chako bwana. Kibwebwe hicho wazungu wanaelewa kibwebwe hicho.
Hichi kibwebwe unajua kinaitwa kitu kinaitwa sarong, lakini kama unavyosema ni kibwebwe. And then kama leo ilikuwa ni siku ambayo nataka kwenda baharini, basi nikaona nifunge kibwebwe kwa sababu baada ya hapo nakwenda beach, na kama unavyoona niko tayari na nguo za baharini. Na kuna joto, si unajua mambo ya global warming kwa sasa. Kwa hiyo nilisema nikimalizana na wewe utaniona.
Inshallah, inshallah kitu ambacho ni cha kila siku na kila saa, tusisubiri siku moja tu ambayo tunainuana, hapana. Na huu muunganisho unaofanya na hichi kituo cha afya kitakuwa sio tu kwa tarehe 8, bali itakuwa kwa muda mrefu sana, na kinahusiana na wanawake ambao wanapata saratani, na nategemea kwamba kuna bidhaa ambazo tutakuwa tunaziuza na kutakuwa kuna asilimia ambayo inakwenda katika kuwasaidia wale wanawake waweze kupata elimu na waweze kupata uwezo wa kwenda kwenye hospitali kuangaliwa ili kuepusha na kupunguza saratani za wanawake.
Doreen Mashika ni mmoja wa wabunifu wenye hadhi zaidi kutokea Zanzibar, Tanzania.
Najaribu kitu cha Zanzibar kuwapelekea nje.
Baada ya kusomea na kufanya kazi ya mitindo huko Switzerland, Ulaya, Doreen alirudi na kuanzisha lebo yake ya mitindo visiwani.
Kazi yetu ni kuinuana. Ukiniona mimi nainuka, ujue basi siko peke yangu, kuna kundi zima la wanawake tunainuka.
Ametajwa na Biblia ya fashion duniani Vogue Magazine kwamba ndiye mbunifu kabambe zaidi, lakini anatumiaje nguvu yake kunyanyua wanawake vinara wengine kama yeye?
Ukitembea mwenyewe itakuchukua muda mrefu, lakini ukitembea na wenzio unakuta unafanikisha upesi na haraka.
Mwezi huu wa mwanamke duniani, kutana na mwanamke kinara Doreen Mashika. I love it. Amazing. Na hongera sana kwa sababu kama ukiweza kutumia kipaji chako kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine, kwangu naona ni kitu kikubwa sana. So thank you very much na hongera sana kwa hilo. Lakini moja kitu ambavyo vinaongelewa sana kuhusiana na wanawake na mafanikio ni kwamba eti wanawake hampendani, wanawake hamshirikishani, wanawake hamnyanyuani. Wewe unatuchezea mapicha picha hapa, wanawake mnapendana kweli Doreen? Ama mnapendana mdomoni tu? Kameramani wangu hapa Zanzibar mwanamke.
Hapana, si kweli. Ni kweli kuna changamoto ambayo unakuta wanawake hawapendani, lakini unajua fikra zangu tangu awali zilikuwa ya kwamba siku zote ukitaka kutembea na kufanikisha, ukitembea mwenyewe itakuchukua muda mrefu, lakini ukitembea na wenzio unakuta unafanikisha upesi na haraka, na hata kila mtu anafanikisha. Hakuna ubaya wote tukiwa tumefanikisha. Hebu ona raha yenyewe. Kwa mfano wafanyakazi wangu wamekuja wakiwa na maisha duni, lakini leo kuna mmoja na mtoto ambaye ameingia chuo kikuu na anasomea udaktari.
Mashallah, mashallah.
So hivyo nafurahi sana na nahakikisha ya kwamba kuwainua si kwamba kwa sababu wanatembea na smartphone, bali najaribu kutengeneza mazingira ambayo kwa mfano na mikopo. Kwa unakuta labda kijana inabidi aende shule, nasaidia, unakuta anakwenda shule na miaka 5 ijayo au 6 patakuwa pamepatikana daktari kutokana na uwezo wa tunavyofanya kazi.
Inshallah.
Ah, inshallah, of course.
Oh, wow, Doreen, na kwa kweli ni jambo jema sana, na kama ambavyo nimesema awali, kuinuana kuna kusaidia, sio kumsaidia mtu tu yule unamsaidia, lakini nadhani wewe mwenyewe kama binadamu vile vile unaona kwamba umefanya kitu, mchango wako kwenye jamii.
Doreen Mashika wengi, hata kama ni Tanzania bara au hata Zanzibar, tuwe wengi, kwa sababu unajua jiji linakuwa nalo linapendwa na wageni tukiwa wengi. Tunafanya kama unavyoona mahoteli mengi, basi tuwe Doreen Mashika hata 20 ili watu waweze kukaa hapa Zanzibar, mji mkongwe.
Umekomea hapa hapa. Doreen Mashika, mmoja wa wabunifu ambao nawahusudu sana kutoka hapa visiwani Zanzibar, amekuwa akizungumza na mimi kuhusiana sio tu historia yake, lakini namna ambavyo amekuwa akifanya project na mipango mbalimbali katika kuinua wanawake, kuinua wamama, mama mbalimbali. Na mwezi huu ambako tunasherehekea wanawake, tunasherehekea kina mama, kwa kweli ni jambo la kujivunia sana kwa namna ambavyo mtu unaweza kutumia kipaji chako kuinua watu wengine. Na kama wewe ungependa vile vile kufahamu zaidi kuhusiana na Doreen Mashika, kufahamu kuhusiana na historia yake na project mbalimbali ambazo anafanya na wanawake, basi tafadhali unaweza kumfollow kwenye Instagram @DoreenMashika.
Yeah, and naona Instagram zenu zote na maswali yenu yote, so feel free kuniuliza ni kitu gani, na kama una maswali yote ya zaidi niandikie, usiwe na wasiwasi wote.
Vile vile unaweza kututumia barua pepe kupitia nirvana@eatv.tv. Basi mpaka wakati ujao, Doreen Mashika nakushukuru sana sana sana.
Asante sana, na nimegundua tunakutana kila Jumapili, so inshallah next Sunday.
Baraka hiyo. Doreen Mashika huyo mbunifu kutokea hapa visiwani Zanzibar amezungumza na mimi kuhusiana mambo mbalimbali ikiwemo namna ambavyo anatumia kipaji chake cha mitindo kwenye kuinua wanawake na wanawake na mafanikio. Mpaka wakati ujao, mimi ni Deogratius Kitama kutoka hapa visiwa mwanana vya Zanzibar. Asante kwa sasa.